Kamada kaliibuka mtandaoni mara baada ya uongozi wote wa klabu ya Yanga kutambulishwa, lakini meneja wa habari ya kutambulishwa Ali Kamwe, watu wakawa na wasiwasi. Nyie wananchi mlipokeaje baada ya kutosikia jina la kiongozi wenu Ali Kamwe?
Kutosikia?
Hakutambulishwa leo.
Kwani umesikia kuna afisa habari yote katambulishwa leo?
Afisa habari ni mmoja tu wa klabu ya Yanga ambaye ni mkuu wa idara, mkuu wa idara yupo.
Alitambulishwa. Alitambulishwa.
Manara alitambulishwa baada ya kurejea.
Ametambulishwa na nani?
Alitambulishwa na kina Kitenge.
Sasa Kitenge na yeye mwaliko.
Baada ya utambulisho mjumla wa viongozi, yeye hakuwepo.
Yaani sikiliza nikwambie. Hii ni sherehe kama sherehe zingine. Kwa hiyo wote waliokuja wale ni waalikwa. Ushaelewa? Sasa shughuli kamili tarehe 8 tutajua msemaji ni nani. Si unanielewa?
Hii haiwachi kwenye sintofahamu wapenzi wa klabu ya Yanga.
Kwanza tu kiangalia Yanga ni timu kubwa. Haina masuala ya kusema kwa sababu naona mnajaji kusema kwamba si kuna wahudumu wawili. Si nani atakaa nafasi gani? Ndio naona ndo nakuja huko. Nataka niwaondoe wasiwasi. Msimu uliopita, miaka miwili iliyopita, kulikuwa kuna msemaji alikuwa anaitwa Hassan Bumbuli na Manara alikuwepo. Walifanya kazi wa kufanya.
Ufanya kwa kipindi kifupi.
Walifanya kwa kipindi kifupi na Bumbuli akaachia ngazi akaondoka.
Sasa ni kwamba sio kwamba kaachia ngazi kaondoka, kwa sababu ule muda wako ujue kwamba hizi ni taasisi.
Na sintofahamu nyingine, siku chache zilizopita Ali Kamwe alijiuzuru, alitangaza, lakini siku moja kidogo tukamuona.
Hizi hapa ni
Hii pia nayo inaleta changamoto na sintofahamu kubwa kwenye jamii.
ujue siku zote watu mnapenda kutafuta habari. Sasa waliona habari mmekosa, mkabidi mpewe habari. So kwa hiyo habari mlopewa ilibidi muende nayo kama ilivyo. Kwa sababu alafu masuala mengine mimi naona kwamba inakuwa ni vigumu kuyajibu. Kwani Ali Kamwe hamjamuona leo?
Wanahoji kwamba Ali Kamwe kahusika kwenye maandalizi kwa kiasi kikubwa sana, kwa nini leo hajaonekana au kupewa hata shughuli yoyote?
Swali na wewe hukumuona uwanjani?
Ameonekana namna fulani, hakuwa front kama alivyokuwa kwenye kampeni.
Kwenye huku hii imekuwa siasa kusema unapiga kura kampeni hizi.
Kwenye kampeni za kujaza uwanja. Kampeni imepigana kula kuhamasisha.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Masuala mengine muone Ali Kamwe.
Anatakiwa kupewa hata mic leo kama afisa wa
Kagoma kuongea.
Yaani ikatangazwa Hamisa Mobetto lakini Ali Kamwe hatujamuona.
idara.
Yaani katika wakorofi wewe mkorofi namba 1. Jamani, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Hii ni taasisi. Na taasisi ina mipengele, ina vipengele vyake. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi siwezi kujua ya ndani kwamba yapo vipi. Sawa, mshanielewa. Kwa hiyo ina maana ndio maana nasema hivi mambo mengine haya mfuateni Haji Manara mnamuona, Ali Kamwe mnamuona, Engineer mnamuona, Arafati mnamuona na wajumbe wote wa Yanga mnawajua.
Comment yako wewe sasa, wewe kama mzee wa shuka unasemaje?
Mimi napenda kuwaona wote wakiwepo katika utendaji wa kazi. Kwa sababu kila mmoja na kazi yake. Huyu mwingine mhamasishaji, mwingine afisa habari.
Watu wanasema kwamba viongozi wanapaswa kutoka mbele kueleza sasa ni nani anakaa nafasi gani na nani anahudumu kwenye nafasi gani, maana kumekuwa kuna sintofahamu sasa hivi. Yaani taasisi ya Kambale kila mtu ana ndevu.
Kwani muda umeisha?
Hofu ni kwamba watu wanataka kujua nani ipo juu ya mwenzake, nani kiongozi wa mwenzake, Ali Kamwe au Manara.
Kwani muda umeisha?
Muda wa nini? Muda bado haujaisha.
Muda haujaisha. Kwa hiyo maana basi ndo Manara kaambieje, kasema ni Zembwela yule.
Manara alikuja wakati bado muda mwingine haujaisha na ameondoka muda haujaisha, amerejea muda haujaisha.
Amesema hivi tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini.
Nyama zipi hizo?
Ndio tutazikuta chini sasa.
Amekuja na Zailisa leo.